Na basi kufuatia matokeo hayo nilizungumza na Maxon Binomtonzi, mchambuzi wa masuala ya siasa na utawala.
Na wakati mwingine inaweza ikatokana na sababu mbalimbali, pengine ukakuta wengine wakati wa kupiga kura hawakuwepo kwenye maeneo yao, watu wamesafiri, wameenda maeneo mbalimbali kwa ajili ya shughuli mbalimbali. Lakini mimi nadhani ni swala ambalo kidogo kwenye chaguzi za hapa kwetu, nadhani na kwa watu wengine nchi nyingine majirani tumezoea, imekuwa ni swala la kawaida. Kwa hiyo sioni kama kuna shida sana katika hilo, lakini pengine yawezekana sababu inaweza ikawa nyingine kwamba wanahitaji zaidi elimu ya uraia na elimu ya siasa katika hiyo juu ya umuhimu wa wao kwenda kuchagua viongozi wao. Kuna nadhani hilo lazima liangaliwe.
Monduli ambako watu 80,272 walijiandikisha, alafu watu 69,521 ndio ambao walipiga kura. Unaona gepu ni dogo sana ukilinganisha Ukonga ambapo ni mjini watu wajiandikisha 300,605, lakini waliojitokeza kupiga kura 88,270. Hapa napo bado utasema elimu ya uraia inahitajika kwa jimbo la Ukonga, na sababu ya kijiografia hapa napo pia kidogo inakuwa inaleta maswali mengi.
Jimbo la Dar es Salaam, kwa jimbo la Ukonga na sasa katika, kwa sababu liko katika jiji la Dar es Salaam, utakuwa unaelewa kabisa kwamba jiji la Dar es Salaam limejaa na shughuli nyingi, watu wanakuwa wanafanya shughuli mbalimbali kuweza kujipatia kipato. Kwa hiyo inawezekana hiyo ni sababu mojawapo miongoni mwa sababu nyingine ambazo nimetangulia kutaja kwamba yawezekana mtu elimu anayo na anajua nini umuhimu wa kupiga kura, lakini wakati wa siku hiyo labda alikuwa na shughuli nyingine ya kufanya ambayo ingeweza kumpatia kipato. Lakini naamini kabisa pamoja na hiyo bado elimu inahitaji kutolewa, kwa sababu ajue umuhimu wa kwenda kujitokeza na kwenda kuchagua kiongozi ambaye atamfaa. Kwa sababu unapochagua kiongozi, unachagua kiongozi atakayeweza kuamua mambo ya msingi yanayoweza kuhusiana na maisha ya jamii kwa ujumla. Kwa hiyo elimu inaweza ikawa inahitajika kwamba mtu ajue naweza nikaahirisha japo hili swala ambalo nitakiwa kulifanya asubuhi, niende nichague kiongozi, alafu jioni nitaendelea kufanya swala hili.
Sasa tutegemee nini kwenye uchaguzi mkuu 2020?
Uchaguzi mkuu wa 2020 nadhani tunaweza tukategemea hayo hayo kama nilivyotangulia kusema kwamba imekuwa ni kawaida, watu wamekuwa wanajiandikisha, lakini wanaotokea kuja kupiga kura wanakuwa si sawa sawa na ile idadi ambayo ilikuwa imejiandikishwa, ilikuwa imetarajiwa.